Mimi nasema niko sawa pamoja na jua, lakini mwili wangu unalipa. Pamoja na uzee mwili wangu unalipa. Niko sawa.
Pengine umekiona timu yako ambacho inachokifanya sasa hivi ni kama ina mwendelezo mzuri hivi na mmezamiria shari.
Watu walikuwa wanatuambia sisi BMC, lakini BMC limekata break ndo linakuja, wajiangalie. Wajiangalie. Yanga iko sawa na nakwambia leo Yanga ndio bingwa wa msimu huu.
Yanga ndio
Bingwa wa msimu huu.
bado mapema sana.
Mimi nilizungumza ile kitu toka mwanzo. Kwa sababu wewe sije nani MC nani unaitwa nani?
IG
Wewe hujajua, lakini kuna watu hapa wanajua, nilishawaambia kama Simba atachukua ubingwa basi mimi nakupa 150. 150 maana yake nini? 15,000 akale supu yeye na bibi.
T shillings ha?
15,000, 15,000 unazijua? Ha? Akale supu yeye na bibi. Lakini nakwambia Yanga ndio bingwa na gari lishawaka. Wale walikuwa wanatufanyia unyama tushawajua, na mtu yeyote atakayetia mkono basi mfungo wa pipi unamkabili.
Wale ambao walikuwa wanacheza mechi zenu sasa hivi mshajua.
Nakwambia yeyote atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili.
Ukiwa mna maana gani hapo?
Ha?
Ukiwa mna maana gani hapo mzee Chembela?
Wewe nikikwambia kwamba nikiniuliza swali hilo, wewe Dube mtoto wa mfalme alikuwa anachezea Azam, alikuwa anatafuta mpira anafunga na anayopewa anafunga. Pale kuna watu wanapika chakula wanamlisha, anashindwa kula. Sababu yake ni
Pengine labda mambo ya hapa na pale.
ya hapa na pale nini sasa? Mbona usemi ya hapa na pale nini?
Ndio hayo ambayo alikuwa amemkuta.
Ndio maana nimekuambia sasa hivi mtoto atakayetia mkono mfungo wa pipi unamkabili. Leta dongo, ongeza manyasi.
Ahmed Ally mwenyewe anasema ashindi mpaka aombewe.
Nani?
Ahmed Ally.
Yule alikwenda kuombewa na kapakwa na mafuta nani yule? Alikuwa Dube yule. Kuna mtu kaombewa, simtaji kwa jina, na mafuta kapakwa ya upako. Dube yule?
Lakini yeye anachokizungumzia yeye tayari alikuwa na goli 3 kibindoni.
Ndio nakwambiaje yule Dube?
Teba wewe.
Sasa kwa nini kaenda kuombewa na kapakwa mafuta?
Lakini alikuwa na mtaji wa goli 3.
Unajua Ahmed Ally, mimi nakwambiaje Ahmed Ally yule ana matatizo. Mimi manake nashindwa hata kumwambia. Umeona? Ana matatizo fulani ndani ya kichwa chake. Huwezi kusema kwamba huyu fulani hafungi mpaka aombewe, na wakati na wewe una mtu kenda kuombewa na mafuta ya upako kapakwa, yule mchezaji wa Yanga. Sasa unajua mtu muongo babu, nikwambie, akiongopa sana ya nyuma na asahau. Kama aliongea hapa, tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kisugu, anaweza kaongea lakini ya nyuma na asahau anasema. Kuja kimuuliza anakuambia sisi tulimuuliza siku moja, wewe ulisema kwamba Simba lazima iwe bingwa, jua mvua iwe bingwa. Bingwa kwa Yanga wanasemaje? Mboni nani huyu Manara alisema kwamba Yanga hawana akili, watu wawili ndio wenye akili. Mboni kenda Yanga. Nikamwambia sasa ndio unasemaje? Ulikuwa unawaongopea watu. Yule Manara kawaongopea watu, wewe nao ulikuwa unawaongopea. Ndio maana mtu muongo huwa anasahau ya nyuma. Mimi nakwambia gari ishawaka brother, haina matatizo, haina chochote. Sasa hivi ukitia mkono umeumia. Gusa twende mbele. Hakuna kugusa kurudi nyuma.
Bugatti kaomba msamaha.
Nani?
Bugatti
Bugatti kafanyaje?
kaomba msamaha.
Wa nini?
Aliomba msamaha.
Wa nini?
Aliwakebei washabiki wa Young Africans.
Unajua, sikiza nikwambie, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu Yanga inamuuma ndani ya nafsi. Na kuna mtu Yanga magoli. Unajua kuna Yanga magoli, kuna Simba magoli. Sasa hao watu wa aina hiyo ni ndo wa aina hiyo. Yanga magoli na Simba magoli. Yule alikuwa Yanga magoli.
Kwa hiyo alikuwa Yanga magoli, sio Yanga liali.
Sasa hivi anaomba msamaha, anaikuta Yanga iko sawa? Au wewe uoni?
Naona
Yanga iko sawa kwa hiyo.
Yanga iko sawa. Unarudi nyuma kuna kuja kufanya nini?
Wenyewe hamtaki.
Ha? Yanga yani yule bwana kama tulikuwa naye miaka yote ya Yanga. Yanga daima mbele nyuma mwiko. Ambaye gusa twende mbele. Hamna kurudi nyuma, unarudi nyuma kwenda wapi? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ndio iko hivyo.
Msheli jana katoka na clean sheet.
Wewe mwenyewe unajua. Yule kwani sio goalkeeper, yule goalkeeper. Yule katupeleka sehemu nyingi sana. Lakini alikuwa anaumwa. Watu wanamkebei yule bwana nani? Bwana nani yule bwana mdogo jina lake na mimi Komen.
Comment.
Sio kwamba yule sio goalkeeper. Umeona? Mtu yote anafungwa magoli ya aina ile. Ile goli limegonga kwenye nguzo, limeingia ndani, unalifanyaje? Lile yule alichokosea kataka kuudaka ule mpira. Ndio maana ukampita mikononi, watu wakasema oh, katuumiza, katuumiza. Ule mpira umedunda.
Ule mpira ilikuwa yeye aupige kwa mkono. Umeona? Kwa hiyo jana msheli ndio msheli.
Pengine watu wengi sana hususan mashabiki wa Simba Sport Club walikuwa wanamuimba sana Elie Mpanzu. Nadhani umemuona kwenye game yao dhidi ya Kagera.
Brother, mimi nataka nikukumbushe kwa sababu nikikuita brother na kuita brother sio kwamba wewe kakaangu. Umeona sisi ke nyumbani mdogo wako mtu unaweza kumuita kaka, unafanyaje? Hapa walikuja watu maforward wana jina ya matusi. Umeona? Kwao wametoka kuwa wafungaji bora, lakini walipokuja hapa wamepiga mechi mbili tatu wameshindwa, wamerudi kwao. Nani? Mimi siwezi kutaja kwa sababu nina mapengo, naweza nikatukana. Umeona hiyo? Sasa Elie Mpanzu sawa ni mchezaji, lakini bado moto moto. Tusimpe sifa sana kama tunampa Debora. Debora saizi anatokea kwenye benchi. Unakubaliana na mimi? Lakini mwanzo ilikuwaje Debora Mwenda?
Mlimuimba sana.
Watu wamemwimba sana, wamemuongelea sana, mpaka mashabiki wetu wa Yanga wengine watoto wadogo wadogo wasiokuwa na mawazo wakamsifia sana. Lakini sasa hivi Debora huyo hapo anasuka nywele.
Lakini mnamuona ni mali.
Eh?
Mpanzu mali.
Nakwambiaje hata hao walikuja walikuwa mali. Hao walikuja walikuwa mali hivyo hivyo. Wewe mtu wewe unatoka kwenu mtangazaji bora wewe. Unakuja hapa hata upate hata watu wawili wa kuwatangaza inakuwaje?
Kiaje hapo tufafanulie.
Eh? Ndio namuuliza huyu kwanza huyu jamaa yako.
Hebu idadavue.
Eh? Ndio ilivyo. Huwezi kutawala kwenye nchi ya mtu. Pale kuna watu umewakuta. Hasa wachezaji wa Kiafrika nikwambie babu wana mtindo mmoja. Watu wanasema kwamba hamna kupigana misumari, lakini mimi nakwambia ipo. Sisi tulikuwa na mchezaji mmoja tulikuwa naye hapa, tumemuondoa, tumemrudisha Zambia. Kufika Zambia kule anafunga kama mwenda azimu. Hapa alikuwa anashindwa kufunga. Nani yule bwana mdogo yule tusimkumbuke, tulikuwa naye Kigamboni kule. Mwaka juzi mwaka jana yule nani? Unasemaje? Eh? Anatupia ile vibaya. Sasa hiyo nini?
Na Yanga
Ah, ndio mumwambie huyo nani aliyempanzu. Aliyempanzu kiaya nini unajua?
Sijui.
Wale wanasemaga aliyempanzu au aliyemparu? Sio wanasemaje wale? Kashumita yuko hapa. Eti aliyempanzu manake kiaya nini? Kashumita.
Tuache kwenye mabano tu.
Ehe, ndio nakwambiaje? Yule atakuja kufeli, mimi nipo hapa. Atakuja kufeli.
Mpanzu. Wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na msemaji wao wanatamba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu imeanzishwa msimu huu. Wao ndo timu pekee ya kushinda goli 5 katika msimu huu. Hakuna timu nyingine ambayo ilishawahi kufanya hivi. Mnajisikiaje mashabiki wa Young Africans kuwa nyuma badala ya mtani wenu kwenda kufanya kile ambacho anachokifanya?
Huo utoto. Unasikia nikikwambia utoto, mimi kama nyumba nimeanza kujenga mimi. Sasa wewe ukija ukimalizia ndo nini? Mimi nimeshajenga nyumba 5, 3 mwaka jana. Wewe mwaka huu umekuja kujenga ndo niambie kwamba wewe ndo nani? Tena katika majengo niliyojenga na yeye jengo lake lilikuwemo.
Jengo gani?
Yeye Simba jengo lake lilikuwemo. Sasa alipigwa 5. Ah, nini unakataa au wewe Simba? Katika hiyo hesabu nilokuambia, yeye sikajenga mwaka huu, mimi mwaka jana nimewajengea watu 5 5 5 5 na yeye mwenyewe mmoja wapo. Sasa anaongea nini?
Sasa nilichokwambia mtakutana.
Nani?
Nyie ni people.
Nisikilize nikwambie.
Raundi ya pili mtakutana.
Leo nakwambia tena, nisikilize nikwambie. Ninachokueleza hiki ukae nacho kwenye kichwa. Pointi 3 za mwisho ziko Simba.
Pointi za mwisho ziko?
Ziko Simba.
Kwa mnatangazia ubingwa kwa Simba?
Nakwambia hivyo hivyo. Pointi 3 za mwisho ziko Simba. Wajiandae, wapige watu, wafanye kila kitu, lakini tatu zetu ziko kwao.
Kwa soka la Fadlu anavyotandaza soka anatandaza kichapo.
Wenyewe si unasikia watangazaji wakwambia German soccer yeye. Na hana wasiwasi. Yeye anaelekeza piga pale, piga pale, twende kule. Usirudi huku, kule. Gusa twende mbele. Gusa twende mbele.
Hamuogopi ubaya ubwela?
Ndio nakwambiaje, wao hawaogopi. Wewe uogopi kwanza wewe? Wewe nakuuliza wewe uogopi?
Ubaya ubwela sio kwa Yanga tu.
Mechi mbili, siji mechi mbili. Mechi mbili tu ashaanza kusema sema watu wenu wale. Eh bwana, ina maana sasa hivi Yanga prison. Yanga sasa hivi prison. Tawi lenu lile. Umeona hiyo? Wamezungumza tawi letu. Wale mashujaa wanatoka Kigoma wale. Tumewafunga pale KMC. Wao wanasemaje wale timu mbovu? Wao walifunga ngapi wale?
Kwa ugenini walishinda kimoja.
Sasa
Steven Desse Mukwala. Awa!
timu mbovu naifungaje moja? Mboni Kagera wamewafunga 5.
Nini sasa? Wewe babu mimi wewe unasema Kagera mbona wameifunga 5? Si ugenini ilikuwa? Wale mbona wamefunga 1 lakini wanawabeza wanasema wabovu kwa sababu gani?
Simba slogan yao wanakuambia kila atakapokwenda wakusanya alama tatu wasonge mbele.
Na sisi kila anayekuja tunakusanya alama 3 twende mbele.
Pengine mzee Saidi mliona mbali kwa Pacome, mmemchapa miwili.
Mimi sio Saidi. Kumlazi kwanza. Wewe niite kibuyu tu kama huwezi kuita Chembela, niite kibuyu tu.
Chembela.
Mzee Kibuyu. Mliona mbali kwa Pacome, mkamtia miwili pale.
Unasema? Sasa sikiliza nikwambie. Kawaida ya mwanamke mzuri akilinga mnunulie dhahabu. Kisha mnunulia dhahabu, cheni, nini nini ukampa, alingi tena. Mmoja hapo ndio huyo hapo. Muulize huyo. Huyo hapo mwandishi wa habari. Atalinga wewe lakini nikimwendea na dhahabu, cheni, siji keleni, siji mkufu aina gani na kidude cha kuvaa mguuni, wallahi achomoki. Wala hawezi kusema ubabu ana meno, hatusemi ngo. Sasa yule alikuwa anataka kuondoka, pale kuna dhahabu kapewa fedha, ataondoka kwenda wapi?
Tunasikia kwamba mmegonga hodi kwenye dirisha la usajili, mnamtaka Jibril Sila.
Unajua mwanamke mzuri kutakwa katika dunia ndio wajibu na ndio sifa. Umeona hiyo? Mwanamke mbaya utamtaka wa nini? Anayependeza mwanamke mzuri, sio huyo tu Jibril. Mimi nakwambia yule kashindwa kuongea pale Simba kuna mtu wetu na huyo tunaye mwaka huu hatoki.
Tupe kodi.
Wala sikwambii.
Pale Simba mchezaji au mnamtaka
Mchezaji tu wetu yuko pale. Tena yuko sawa kabisa na mpaka sasa hivi analinga kusaini.
Kagoma.
Mpaka sasa hivi Kagoma nani bwana wewe?
Kagoma si ndio mlisema anasajiliwa Yanga anacheza Simba.
Wewe unasema Kagoma nani?
Bakiza miezi 6 alafu.
Kuna mtu pale tena beki. Nakupa hiyo nusu ya mneno, beki tunaye yule.
Zimbwe.
Hiyo mimi sijui kama unamtaja wewe, lakini mimi sijui. Mimi nakwambia tunaye. Chama ilikuwa hivyo, aligoma kusaini, matokeo yake tu yuko Yanga.
Ila mpaka kiwango kishuke ndo mnaachiwa.
Nani? Sasa wewe unataka kuniambia wewe tunamtaka si kiwango kimeshuka?
Chama
Piga pangua. Piga pangua. Huyo mtu lazima. Sijawahi kumsikia anaumwa hata siku moja.
Na alipiga goli la kideo.
Kumbe unamjua. Wewe uliambia na nani?
Chini za chini za chini hizo.
Wewe uliambia nani? Mohamed wetu. Mwaka ushasema na mimi lazima nitaje.
Dewji.
Mohamed wetu.
Dewiji.
Mwaka huu Mohamed wetu mtoto wa Kitanga yule. Anamuona mwenzie yule kishatajirika. Umeona hiyo? Nondo Bakari kishatajirika. Sasa kwa nini asijapata miaka chungu mzima hajapata utajiri wa aina yoyote bwana? Hata wakishinda hamna bonus ya aina yoyote. Akipita sokoni hapewi hata nyanya. Inakuwaje? Wewe unakaa kwenye timu kama hiyo ya nini unang'ang'ania?
Leo hii bosi anamwaga mabilioni ya mapesa, mnasema hakuna utajiri wote.
Bosi gani?
Si yule mwindi.
Bosi yule bosi wanampiga yule, unasema bosi anamwaga nini?
Bosi wao alorudi.
Wanampiga unasema na bosi yule. Yule anapigwa, hajielewi. Umeona yule anapigwa.
Anapigwa na kina nani?
Na viongozi wake wanampiga, usimpige bwana. Sasa wachezaji wao wanaoletwa ndo hela anotoa yeye.
Mzee Shembela.
Nakuuliza ndio hiyo hela anoitoa yule ndio wachezaji wale?
Bosi umemuona kina Debora Fernandes Mavambo,
Debora nani bwana? Mimi nilikuwa namkataa muda mrefu Debora. Debora alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania, dada mmoja hivi. Debora Mwenda alikuwa anaitwa. Huyo ndo nayemjua mimi. Sasa Debora mchezaji anatoka wapi?
Elie Mpanzu,
Hamna chochote pale. Sasa wewe ukitaka kuwajua wale,
jiji mwenyekiti pamoja na wajumbe.
kwa nini umtaji? Mimi umenibana bana mpaka nimekutajia. Kipre Cheche.
Kipre Junior.
Kipre Junior. Sawa, wacha wagonge mlango. Umeona? Wacha wagonge mlango.
Hivi hamuoni kama ubaya ubwela sasa ndo utakuwa wale
Ubaya ubwela utoke wapi bwana? Ubaya ujinga tu. Nikikwambia ubaya ujinga kwa sababu gani? Mtu alokuwa bora, eh? Hawezi kufanya mambo ya kitoto.
Hivi sajili zao zikitiki, huku kuna Kipre, Elie Mpanzu, Faisal Salum, Feitoto, alafu nyuma huko kuna Debora Fernandes Mavambo na Okejepha. Anasema msilete timu uwanjani.
Wewe babu unaijua Man City? Man City unaijua? Unaijua ina watu gani pale mbele pale? Ina watu gani?
Kina Doku, kina Haaland, kina Foden, Bernardo Silva, De Bruyne.
Wanafanya nini? Wanafanya nini?
Man City unaifananisha na Simba? Simba timu kubwa.
Wamefanya nini? Huyu sikanitajia watu na mimi nimemwambia ataje watu walikuwa pale Man City na iko nafasi ya ngapi?
Kwa Simba na Man City ipi kubwa? Simba na Man City.
Kubwa Man City. Na haiko huko unakotakiwa. Umeona? Anasemaje babu? Umeona hiyo? Sasa wao kuwa na hao watu wote wawe nao, lakini nakuhakikishia pointi 3 ziko kwa Simba na hao watu wao wote watakuwemo.
Mzee Chembela, tumalize na ili hapa. Ukikutana na Ahmed Ally saizi utamwambia kitu gani? Kwa yale maneno ambayo anawazungumza yeye kwako yake.
Nimwambie nini yule? Nimwambie nini yule mtoto mdogo? Yule nimwambie nini? Yule mtoto mdogo, mtu wa nyumbani kwangu Kilwa, umeone, lakini anajizalilisha. Mazungumzo yake anajizalilisha. Siku ile nimekwambiaje? Kaja hapa tunalamba asali. Nyuki wamewagonga Yanga, tunalamba asali. Ya nini?
Semaji
Wewe msemaji unakwenda kuongea hivyo? Alafu unaitwa hapa juani. Unakuja kufanya nini?
Ila Ally Kamwe anayezunguka barabarani huko.
Poa tu yule sasa zunguka na waone wenzie.
Ila Ally Kamwe, Ahmed Ally akikaa hapa
Sasa wewe hebu niambie.
iweke sawa kwanza.
Wewe ushawahi kumuona hapa msemaji wa Azam kaja?
Wale wanaga
Ushawahi kumuona msemaji wa Mtibwa kaja hapa?
hawana.
Wewe ushawahi kumuona msemaji gani?
Hapa tu Ahmed Ally akishaikuja.
Msemaji gani anakuja hapa? Mara mbili sasa hivi anakuja. Juzi ile kaja tunalamba asali. Tunalamba asali. Unalamba asali ya nani? Umeshinda wewe. Alafu mimi nataka niwaambie Simba. Ule wimbo kaimbiwa Simba. Unaifungaje? Sio munaifungaje, unaifungaje? Mimi mwalimu wangu ameniambia una ni mmoja, muna wengi. Sasa anatakiwa yeye amfunge Yanga afu ndo aimbe ule wimbo. Umeona? Ndio maana nikakwambia Ahmed Ally kichwa chake hakifanyi kazi. Yule mjukuu wangu lakini kichwa chake hakifanyi kazi.
Kwa hiyo akija hapa
Sasa unakuja kusherehekea nini wakati wewe hukumfunga wewe Yanga? Ha? Wewe hukumfunga Yanga unakuja kusherehekea nini sasa? Inakuja akilini hiyo?
mimi bado nateta kwenye ile kauli yako Ahmed Ally akija hapa anapigwa na jua, ila Ally Kamwe kwenda kuzunguka na kule na kufanya hamasa apigwi na jua.
Ipi hiyo? Si nimekwambia hapa anatafuta wasela wenzie. Umeona waende wakaingie mpirani. Wewe ulisikia kwamba kaweka kikao kwamba kwambia jamani njoni hapa tulambe asali. Eh? Mimi nakwambia ile kitu kile kajizalilisha sana Ahmed. Ahmed unajua katika waandishi wa habari, Ahmed Ally ni mwandishi mkubwa sana. Lakini hajielewi kwenye ile timu alokuwepo. Umeona? Anaitwa tu anakwenda, anaitwa anakwenda, anaitwa anakwenda. Anakwenda anaongea maneno hana mpango. Tunalamba asali. Yanga kapigwa, karumwa na nyuki Tabora. Wewe
Ameumwa na nini?
na nyuki. Yeye wanashangilia mimba wakati wewe sio mumeo.
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.
Umeua.